Tumwa pia kwa ajili ya kuhakikisha wanapandikiza mbegu za kuiacha ile imani kwa habari ya uchumi na watu kuwa na Mungu, huku wakitegemea nguvu za giza katika uchumi wao. Bible inasema kwamba yule asi atafunuliwa, yeye ataleta maasi. Moja ya maasi ni kuua imani, kwa sababu uasi mbaya ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utalazimika sana kile ulichonacho kukifanyia mahesabu. Ukipata fedha ifanyie mahesabu, usitumie ovyo ovyo. Ifanyie mahesabu. Sijasema uitunze, ifanyie mahesabu, maana yake ifanyie maongezeko, ingie kwenye mfumo wa kuzalisha, hata kama ni kidogo kidogo. Haleluya! Kuna mtu ameelewa? Amekuwa na changamoto hizo ambazo mataifa tajiri yatalazimika yatengeneze miundo fulani ya kifedha na kushinikiza umoja wa mabenki duniani. Si kuna umoja wa mabenki? Sijui mnaita nini? Mabadiliko ya hali ya hewa naliona kama hali ya tufani, kama mnaita hizi pepo zinazorusha. Nilikaa naona kiti inanyauka naanguka. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali ya hewa itaenda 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 itaenda, na ikiwa inaendelea kuenea, utasikia hapa hapa Tanzania baadhi ya mikoa inapata changamoto ya hadi wanyama kufa, ukame. Amen, ukame. Wakati unategemea mifugo hii kusaidie, unashangaa inaanza kufa, inakufa, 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 unahamia huku, hali inakuwa mbaya, baadhi ya mikoa. Kwa hiyo hali ya hewa itabadilika kiasi kwamba chakula kitapanda bei juu sana. Wakati chakula kinapanda juu sana bei, ndivyo ambavyo fedha thamani yake inashuka sana, ili kusumbue ndani, ili kuvuruge sana, alafu ikikuvuruga sana uwe busy sana na maisha, alafu huku ndani kiroho unakauka. Bible inasema ile mbegu ilifanyaje? Angukia kwenye nini? Akasongwa na shughuli za dunia ile mtu. Amen. Yaani ile mbegu ilipoanguka, mpanzi ilipoanguka alifurahia, ile tafasiri anasema akafurahia lile neno, alafu alipofika huko akasongwa na shughuli za ulimwengu na nini dunia, ile mbegu haikuendelea. Kwa hiyo kuna masumbufu mengi yatajitokeza. Makampuni ya michezo ya betting itaongezeka kuliko unayoiona. Yote hayo ni masumbufu, michezo ya bahati nasibu, mambo mengi yataongezeka ili mradi tu ya kuweke kuwa kwenye masumbufu. Amen. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini juu ya jambo lolote ambalo unaliamua, kwa sababu unaloliamua ni matokeo ya kile ulichokiamua kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kwa wakati ninaendelea kuomba kwa habari ya mwaka haya, nilikuwa nayaona kwenye ulimwengu wa roho, mengine nilikuwa nasikia, kawa najaribu kuandika spidi angalau niwe na kumbukumbu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaombea shirika la ndege Tanzania leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza saa 6, saa ngapi? Saa 9:42. Kutakuwa na hasara katika shirika la ndege.